Mzigo wetu wa leo unaanza kwa kumwonyesha huyo binti hapo, huyo binti huyo unayemuona hapo ana umri kati wa miaka 22 hadi 27 hivi. Hauamini eh? Sawa, tuseme ni bibi kizee. Tunamwona mwanamke akiwa amefikia kiwango cha chini kabisa cha kuishi, kiasi anajikokota chini kwa tabu, ishara ya kwamba umri wake umeenda na mwili wake umeanza kuzorota kiasi cha kushindwa hata kusimama. Baadaye bibi huyu anaonekana anafunga kamba upande mmoja kwenye meza na kipande kingine cha kamba hiyo anakitupa nje ya dirisha. Inaonekana wazi amepanga kutoroka hii apartment na kudhihirisha kuwa hataki kubaki kwenye hii apartment, amepanga kutoroka tena kwa kupitia dirishani. Kwa ujasiri mkubwa, bibi kizee huyu anatoka dirishani. Kwa bahati nzuri anafanikiwa kushika kamba kwa nguvu, na kabla hajashuka anaiaga hii apartment kwa dole la kati. Wow! Huyu ni mbibi kweli huyu. Ngoja tuone. Sasa anapoanza kushuka chini, ghafla mikono yake inatereza na anaanza kuanguka kwa kasi. Inaonyesha kabisa huyu bibi hawezi kutoboa. Kwanza tutumie sekunde kadhaa kusubscribe, kulike na kushare hii channel ili familia iongezeke. Huu mzigo bana umekuja kwa udhamini wa wewe ambaye umeichagua PLAiYN Swahili kutokea kokote kule ambako upo, kama vile ambavyo rafiki yetu anaitwa Agnes, anaitwa Agnes Michael huyo ambaye unamuona hapo. Yeye ni miongoni mwa watu ambao wameichagua PLAiYN Swahili. Wewe pia unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia ukabonyeza kengele na kucomment kwenye kila kitu ambacho tunakiweka hapo, kama vile ambavyo Agnes huwa anafanya. Na ukifanya hivyo inawezekana ukawa wewe ni miongoni mwa watu ambao jina lako litakuja kutajwa kuwa highlighted kabisa kwenye hii akaunti yetu ya PLAiYN Swahili. You're welcome. Sasa ghafla miguu ya bibi inanasa kwenye kamba, yani ilibaki hivi tu. Alhambe ardhi kibibi huyu. Sasa kibibi anajaribu kujitoa mwenyewe lakini anashindwa, na kabla hajafanya chochote kamba inaanza kumvuta tena kuelekea ndani ya apartment kwa spidi kubwa kiasi meno yake ya bandia yanaanguka chini. Hapa kamba inamrudisha ndani na apartment inafunga dirisha mbaa. Na ajabu ni kwamba hakuna mtu aliyelifunga dirisha hili. Ngoja tuendelee. Baadaye tunaonyeshwa mwanamke aitwaye Ana mwenye umri wa miaka 25. Huyo anakuja kwenye hii apartment kuishi kwa ajili ya kupanga, na meneja wa jengo hilo amepatana na mpangaji wake wa zamani ambaye wote wamekuja kumpokea mpangaji mpya. Tunamuona mpangaji wa zamani ni yule bibi yule ambaye tulimuona anajaribu kutoroka kupitia dirisha, na hapa mpangaji mpya anaonekana kuiangalia nyumba na kuipenda. Meneja anamtajia kiasi kidogo cha kodi, kiasi mpangaji huyu anavutika zaidi na hii nyumba. Anaona kwake ni kama bahati kupata apartment ya bei nafuu yenye karibu kila kitu ndani yake, na hapa anapewa makaratasi ya mkataba ili asaini. Kabla ya kusaini, Ana anamuuliza yule mwanamke mzee kwa nini ameondoka kwenye hii apartment nzuri hivi na kwa nini aiache na ina kila kitu ndani. Mwanamke huyo anakaa kimya kwa muda na kisha anamwambia, nimeamua tu kuondoka kwa ajili ya kwenda kuenjoy maisha. Kauli hii inamshtua kinoma noma Ana, na kwa sababu wanawake wa umri wake mara nyingi huwa wanakuwa nyumbani kusubiria kifo na wengine wamekaa tu kulelewa na watoto wao. Sasa inakuwaje huyu anasema anaenda kuenjoy dunia huyu? Uongo bana. Sasa Ana anaanza mambo mengi, mara kujitambulisha, anasema yeye ni mgeni kwenye huu mji na kwamba alikuja na rafiki yake na wamegombana, ndio maana ameamua kutafuta nyumba yake mwenyewe kuishi. Wakati Ana anaendelea kusimulia maelezo yote hayo, yule kibibi anaonekana kukasirika kwa sababu Ana anachelewesha muda yani, na anamuuliza kama kweli anaitaka hii apartment au amekuja tu kuwapotezea muda. Ana anajibu kuwa anahitaji hii nyumba, na anapoanza kusain kalamu yake inagoma kuandika, na hii ni ishara ya kuwa kuna kitu hakiko sawa, na anapuuza na anaendelea na mchakato wa kusain. Noma. Na baada ya kalamu kuonekana kugoma, kibibi anamkabidhi kalamu mpya chap. Inaonekana kana kwamba anaharakisha sana huu mchakato wa kumkabidhi apartment Ana. Mkataba unakamilika na Ana anachukua apartment kwa ajili ya kupanga, na kibibi huyu anaondoka zake baada ya kumkabidhi Ana funguo. Na meneja mbwa huyu anamwambia eti Ana asiwe na wasiwasi na akihitaji msaada wowote ule ampigie simu, na kisha anatereza. Sasa Ana anaanza kupanga mizigo yake kwenye hii apartment. Anaanza kwa kusafisha nyumba, anapaka rangi kuta kwa sababu zilikuwa zinaonekana chafu chafu hivi na za zamani, na kulikuwa na vumbi nyingi kinoma kwenye hii nyumba. Kwa hiyo Ana anaanza kufanya usafi na kuvichukua vile ambavyo havihitajiki na anaenda kuvitupa, na anafuta vumbi kwa kitambaa fulani hivi, kisha na chenyewe anakitupa nje. Ajabu ni kuwa anaporudi ndani anakutana na kitu cha kushangaza kinoma, yani vumbi aliyokuwa amelifuta limerudi, na sio hilo tu, hata rangi za kuta alizokuwa amezipaka rangi mpya tayari zimechakaa kuonekana kama za zamani, na hata matunda fresh aliyokuwa ameacha sekunde chache na yenyewe ameoza, na hata kile kitambaa alichokuwa amekitupa alichokuwa anatumia kufutia nyumba kimerudi tena ndani. Ana anadaka wenge na hofu linamjaa, lakini anapiga piga kichwa, anahisi labda Watu ni mawenge yangu, ngoja nifanye usafi tena. Ajabu ni kuwa kila anapofanya usafi apartment inarudi kuwa chafu na ya zamani vile vile. Jambo la kushangaza zaidi ni kwamba Ana mwenye umri wa miaka 25 anapopita karibu na hichi kioo hapa, anaanza kuona miduara mieusi chini ya macho yake na mikunjo usoni inamjaa, dalili ya kuwa uzee umemnyemelea. We, yani hata siku moja haijaisha mzee. Sasa usiku kwa uchovu anajilaza kwenye sofa hii hapa. Sasa ajabu ni kuwa redio inaanza kujiwasha yenyewe, yani unaanza kusikia bolingo mzee. Anaamka kuizima na kisha anapita tena kwenye kioo na anajiona usoni, anaona mabadiliko makubwa, anaonekana mzee kuliko umri wake. Kesho yake sasa hasira zinamjaa, anaona hapa ni mwendo kwenda kwa meneja yule ambaye alimpangisha nyumba. Ana anaanza kumvurumushia lawama kwa kumwambia kwamba ile apartment ambayo umenipangisha ni kama kuna kiroho cha ajabu humo ndani, yani kuna vitu ambavyo mimi sivielewi, nirudishie tu hela yangu. Meneja anachukua mkataba na kumuonyesha vimaandishi vidogo ambavyo kuviona kwa macho ya kawaida ni ngumu kinoma noma. Na anapochukua lenzi kwa ajili ya kuyasoma yale maandishi, anagundua ameandikwa kwamba utakapolipa hela, hela hairudishwi mzee. Ana anakasirika zaidi na kumsisitiza meneja kwamba asiporudisha hela yake ataenda kumwambia maaskari. Meneja kwa utulivu mkubwa anamwambia kuwa hawezi kwenda popote kwa sababu yote yameandikwa kwenye mkataba na hii lilikuwa ni kosa lake yeye kutokusoma mkataba vizuri. Ana anaamua kutorudi kwenye ile apartment na anaenda zake kulala hotelini leo. Sasa usiku anajisikia kama uchovu hivi na Ana anaamka akiwa amedhoofika kinoma noma, yani kiasi hawezi hata kusimama vizuri. Na anapojikagua vyema anagundua kuwa amegeuka kuwa mwanamke mzee wa karibuni miaka 80. Na ili kuthibitisha hilo, anaposogea kwenye hili sinki la kunawia anaanza kuyaona meno yake yanadondoka menyewe. Yaani hata wiki haijaisha. Du, hii ni noma hii mzee. Siku inayofuata chap anaamua kwenda kwa meneja tena kwenda kukiwasha, na anapofika meneja anamkalisha chini na kumweleza kila kitu kuhusiana na hii apartment. Anamwambia kuwa mtu yoyote anayesaini mkataba wa apartment hiyo anapojaribu kuondoka anazeeka kwa spidi kiasi kwamba anaweza akapoteza maisha, na kama Ana akiendelea kukaa nje basi anaweza akafa. Meneja anamwambia kuwa apartment hiyo haipendi kuwa peke yake na hivyo mara zote imekuwa ikihitaji kukaa na mtu ndani yake. Baadaye Ana anaamua kurudi kwenye apartment, na anapoondoka meneja anajikagua na kugundua kuwa kiberiti chake kimepotea, hivyo anahisi kuwa Ana atakuwa amekichukua na kwamba huenda amekusudia kufanya jambo baya. Sasa ni kweli Ana bana amekusudia kukiwasha leo, anamimina mafuta kwenye hii apartment na anaamua kuwasha kiberiti ili aiwashe. Ajabu ni kwamba kiberiti kinagoma kuwaka mzee, yani anatupa njiti ya kiberiti kwenye petroli na wala moto haushiki. Apartment inakasirika na inaanza kumtesa sasa, inamziba mdomo kwa kitambaa na kumkosesha hewa. Bahati nzuri meneja alikuwa njiani na hapa anaingia na kumuokoa. Baada ya muda kidogo meneja anaanza kumweleza historia ya apartment. Watu wengi waliowahi kuishi kwenye hii apartment wote wamepata tukio kama la kwako, yani wote wamezeeka ghafla, na mtu mmoja aliwahi kujaribu kufanya kile ambacho wewe umekifanya, na bahati mbaya apartment hii ilimuua vibaya sana. Serikali pamoja na jeshi la polisi wamewahi kuingilia kati kuhusiana na hii apartment, lakini kwa hatari yake wote wameamua kukaa kimya kuitunza siri hii, kwa sababu kila walipokuwa wakijaribu kutafuta suluhu ndivyo majanga yalivyokuwa yanazidi. Meneja anamwambia kuwa njia pekee ya kuondokana na haya madhira ya hii apartment ni kutafuta mpangaji mwingine, kwa maana ya kwamba ili we utoke kwenye hii apartment lazima ugeuke dalali mzee, yani utafute mpangaji, kama ni kuposti status uanze kuposti watu waone, waje waingie kwenye hii apartment, wewe ndio unakuwa umeuepuka mkenge. Sasa baadaye sasa Ana anaona wa kumwangushia jumba bovu bwana ni ex wake huyu. Sasa Ana leo anaenda kumtembelea ex wake ambaye sasa hivi anaishi na mke wake, na hapa anamwambia kuhusiana na uzuri wa apartment ya kupanga ambayo yeye anaifahamu. Kwa kuwa ni mzee sana, ex wake hajamtambua kuwa huyu anayezungumza naye ni Ana, sikazeeka. Sasa kwa kuwa hawa nao walikuwa wanatafuta apartment, wanakubali na wanapanga siku kwenda kuiona, na leo wanakuja kuiona na wanaambiwa kuwa apartment hii bana inapangwa kwa bei nafuu kinoma noma, na hapa wanaitaka na wanakubali kusaini mkataba. Safi kabisa. Ex. Lakini sasa ex bana anapokaribia kusaini mkataba huu, ghafla ubinadamu unamuingia Ana na anawazuia kwa kummwagia chai ya moto mkononi, na hapa anawafukuza na kuwaonya wasirudi tena kwenye hii apartment. Da, ningekuwa ni mimi hapa ningemwacha we, ex si mbwa tu. Sasa kwa kufanya hivyo, Ana anapoteza nafasi yake ya mwisho ya kuokoka, lakini anakuwa ameokoa maisha ya ex wake huyu. Meneja anapongeza kwa ujasiri wake na anamwambia kuwa amefanya jambo jema, japokuwa ameipoteza nafasi nyembamba sana ya kuondokana na madhira ya hii apartment. Anaamua kumaliza laana ya apartment hii kwa kuacha isiwe na mpangaji, na anamwambia meneja kwamba ahakikishe anafunga mlango anapoondoka na kamwe asiwahi kurudi kwenye hii apartment. Mwisho Ana anaelekea dirishani kupumua hewa safi kwa mara ya mwisho.
Mwisho na anakaa kwenye sofa kwa utulivu kabisa, macho yake anayafunga. Ajabu ni kwamba sofa inaanza kummeza taratibu, mwili wake unageuka na kuungana na sofa, na hapa tunaona mwili unabadilika na kuwa kama nyuzinyuzi fulani hivi ambazo zinajishonelea kwenye sofa, na sehemu ya kichwa chake kinageuka kitambaa cha sofa ambacho kinajiviringisha taratibu. Noma. Hapa ndipo tunagundua kwamba apartment hii huwa inatumia miili ya wakaaji wake kuendelea kujijenga, na pengine kila tunachokiona kwenye hii apartment inawezekana ikawa ni watu ambao wamewahi kuishi kwenye hii apartment. Bana, hii inaweza ikawa ni movie kama sio ya pili au ya tatu inayohusiana na watu ambao wamewahi kupanga kwenye apartment kwa sababu tu waliambiwa zina bei ndogo na baadaye wakakumbana na yale ambayo wamekumbana nayo. Nakupa kodi hii. Ukiambiwa kitu kina bei ndogo chochote, hata kama umekipenda, achana nacho. Hii inaitwa PLAiYN Swahili, mimi naitwa Manoge, Manoge. You're welcome. Subscribe.